Rajab. We!
Eti Yanga hii unaifungaje?
We!
Inafungwaje? Inafungwaje? Yanga hii unaifungaje? Unaifungaje? Yanga bingwa anafungwaje? Inafungwaje? Yara golini zina wasi, kushoto kibabage, kulia kalakwasi.
We! We!
Yeshi Paka kamanda Dickson Jobu Kilaka wakandanda Aucho yo aucho yo kaitupa kwa Pacome kaitaka tena.
We!
Aucho yo, Aucho yo, kaitupa kwa Pacome kaitaka tena.
Wanangu Chama huyo, Chama huyo kaitupa kwa Nzengeli kaiomba tena.
Chama huyo, Chama huyo, kaitupa kwa Nzengeli kaiomba tena.
Azizi huyo, Azizi huyo kaisusa kwa Abuya kaitaka tena.
We!
Azizi huyo, Azizi huyo, kaisusa kwa Abuya kaitaka tena.
Wanangu Dube huyo, Dube huyo kaitupa kwa Baleke kaitaka tena.
We!
Dube huyo, Dube huyo, kaitupa kwa Baleke kaitaka tena.
Ah!
Yanga hii unaifungaje?
We! Brother.
Bombo Clat.
Karibu, karibu ndugu yangu.
Thank you so much.
Bana, sanii la dunia, msanii wa dunia. Tushasikia nyimbo nyingi, lakini tunakwenda kumaliza shughuli. Tunakwenda kumaliza shughuli. Nyimbo ya washabiki hii inaimbwa dakika zote na kuanzia leo ichezwe. Unacheza ngapi mzee? Yote full.
Saa 1 kamili jioni. Yeah, tukitoka hapa tukatoa alibi kidogo akatetea miruzi mingi.
Akatietie miruzi yake.
Miruzi mingi.
Yes.
Miruzi mingi. Melo sikikuongeza kitu King of Melody.
Unaweza hebu weka tu hii kwa sababu ni jimbo la kitaifa, hili ndio jimbo la nchi.
Hatari sana, tautia kidogo pale hatari. Yeah, muhimu.
Tunakwenda kufundisha namna gani ya kushangilia.
Na kutengeneza anthem song.
Hii, yes, hii ni anthem ya washabiki. Nataka kule jukwani uwanja mzima uimbe, nyimbo inaimbika, inachezeka bana. Hamo. Congratulations brother. Nikukaribishe uongee na washabiki kupitia waandishi hawa, ueleze matarajio yao ni makubwa kwako. Wewe ni msanii mkubwa, zungumza na Watanzania.
Asante sana msemaji kwa nafasi. First of all, tumeingia na vibe sana kwa sababu wiki ya mwananchi ndio hii around the corner tarehe 4. Nimesahau hata kuwasalimia. Bwana, ndugu zangu waandishi wa habari, salamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumeingia na vibe sana. Tumeingia na vibe sana na
Lazima nyi wasanii bwana.
msemaji pia naye kuna vibe sana. Kwa hiyo sawa kidogo. Sambamba na hilo nichukue nafasi hii kuwashukuru sana kwa kutenga muda wenu kuja katika ile jambo kubwa la wananchi. Na mimi niwaambie tu ifike mahala tukubaliane kabisa. Tukubali tukatae kwamba hizi ndo Super Bowl zetu. Kwa hiyo msanii ukipata nafasi ya kuperform katika tamasha kama hili, sio tu show ambayo inabeba watu let's say 5,000 si. Ujue ukizungumzia Yanga Afrika unazungumzia ni niongeze sauti eh? Okay, I've been singing the whole night. So nilikuwa nasema tukubali kabisa kwamba this is our Super Bowl. Na kwangu mimi na take it very serious kwa sababu kupata nafasi ya kuperform katika jukwaa la wananchi as headline artist sio kitu kidogo. Ni zaidi ya Super Bowl kwangu mimi. Kwa hiyo I've done before na nategemea tu kufanya kitu tofauti. Na siku zote mmekuwa mkinisupport na siku zote mimi naendaga mbele nafikiria kufanya kitu kikubwa zaidi nilichofanya before. Kwa hiyo this is my second time kuperform siku ya wananchi. I'm super excited. Na niwaombe tu wote ambao mnatarajia kuliwahi hili tamasha basi msikose. Wakati wa kununua tiketi taratibu zitatangazwa au zimeshatangazwa. Kwa kama unatoka mkoani make your way sasa hivi kuja siku ya mwananchi. Mimi nimejiandaa, sitaki niongee sana, nataka round hii vitendo vyo vingi sana, ila mimi na timu nzima tumejiandaa, na nimalizie tu kwa kuwashukuru ndugu zangu GSM pamoja na uongozi mzima wa Young Africa kwa kunipa hii nafasi ya kusherehesha tena katika jukwaa la wananchi kwa namna ya kipekee na kivingine tena, nafasi nyingine tena. So I'm so glad semaji hapa, the president, Engineer Hersi, Big Boss pia, Gharib na timu nzima wafanyakazi wa Yanga.
Yanga Afrika kwa kunipa hii nafasi. Mimi ni shabiki. Niko lazima tu niwe happy kwa sababu mimi ni shabiki, lakini kupata nafasi pia ya kutumbuiza, kusherehesha as main artist ni nafasi ya upendeleo. Na kwangu mimi naweza nikasema hii ndo inaweza ikawa ni Yanga Day bora kwa sababu hutumii nguvu nyingi ya kuelezea. Mimi nadhani hata msemaji hapa ana kazi rahisi sana hiyo siku, kwa sababu kila mchezaji utakayemtaja watu wanamfahamu na wanampenda na mashabiki karibu uwanja nzima. Kwa hiyo najisikia furaha mimi pamoja na wasanii wenzangu wote kupata nafasi kutumbuiza katika Yanga Day hii ambayo itakuwa ni kubwa kuwahi kutokea. Kwa sababu kuanzia timu hii ilivyo imara, ushindi, vikombe tumechukua vyote. Kwa hiyo it's going to be celebration na I'm so super excited kushare jukwaa na nyinyi na mashabiki wote wa Harmonize na wananchi wote Tanzania. Yes, ambao watakuwa uwanjani na watatazama live kupitia Azam TV na vituo vingine pia ambavyo vitapata permission ya kurusha. Kwa hiyo so niwakaribishe sana tarehe 4 Jumapili kwa Mkapa. This is Konde Boy Bombo Clark.
Bombo Clark amemalizia hivyo Konde Boy. Ndugu zangu, mimi namalizia kabla sijampa ndugu yetu hapa afunge funge. Nimeona hili niliweke vizuri, niliseme, na ningeomba wakati nalisema jambo kubwa nisisikie sauti, ningeomba sana. Nasema jambo kubwa la kinchi. Young Africans, nimeona huko mitandaoni dhihaka zimekuwa nyingi, na ambao wananchi hawanunui tiketi, wananchi wavivu baadhi. Huyo vipi huko shekhe, spokesman anaongea bado kuna mtu mwingine pembeni na anasema nini? Wazuieni hao, tuwezi kuwa tunaongea watu 100 hapa. Niwaombe, hayo yanayoandikwa huko hayana ukweli. Mimi ndio bingwa wa propaganda. Kilichofanyika ni ulanguzi. Mwalimu Nyerere alikuwa anapinga ulanguzi. Siasa za Tanzania zinapinga mambo ya ulanguzi. Kilichofanyika, Harmonize nunua tiketi 7,000. Christian Bella chukua tiketi 6,000. Unasikia bana? DJ Ali na wewe nunua 8,000. Hapo mtakwenda kulangua siku ya mechi. Sisi hatufanyi biashara ya ulanguzi. Wananchi si wa Tanzania, sisi hatulangui. Tiketi bei yake zimetangazwa na tutaziuza kwa mujibu wa utaratibu, na tutatofautisha baina ya sold out ya ulanguzi na full house ya ukweli. Namba zitazungumza siku ya mechi. Narudia, tutatofautisha sold out ya kilanguzi na full house ya ukweli, itaonekana Jumapili. Hatulangui, wananchi endeleeni kununua tiketi. So far, kwa sababu hatulangui, maendeleo na trend iliyopo mpaka sasa hivi tunalalia pamoja, hali ni nzuri mno, bado siku tatu hatujalangua. Hamna mtu ananunua tiketi za mfubuo 8,000 baadaye anakuja nazo pale anawapa vijana wake Benjamin Mkapa Jumamosi bana, 7,000 hii tiketi 5,000 hii 10,000. Hatufanyi hivyo. Tutafanya uongo, lakini mwisho watu watauona. Mnakaa mnaandika maneno mengi kwenye social media, mnasema. Baadhi ya watu wetu nao wameingia katika mkumbo, wanasema trending ya Yanga ununuaji wa tiketi ni nzuri mno.
Yeah.
Na nawahakikishia hamtaona tiketi inauzwa nje Jumapili.
For sure, for sure.
Full house. Sio ile sold out baadaye tiketi 7,000, hakuna hiyo. Mmelangua watu tiketi hapo, mnapeana sifa za uongo. Temporary haziwasaidii. Nawaambia ukweli, haziwasaidii. Uongo mnaotengeneza haiwasaidii nyinyi wala muisaidii klabu yenu. Mmechukua walanguzi wauza maduka pale wa Kariakoo wenzangu, mmewapa kwa mimi si mtu wa Kariakoo, wameniambia baba mimi nimenunua 5,000 hizi. Nasubiria hapa tiketi. Siasa za propaganda za kitotototo. Na baadhi ya waandishi ndugu zangu mmeijaa katika mfumo. Sasa nataka kuambia Yanga hailangui tiketi. Tiketi zitauzwa kwa mujibu wa utaratibu na tutaona nani atakayejaza uwanja kikweli kweli. Nataka kamera zenu zikae Jumamosi pale kuangalia biashara ya ulanguzi inayofanyika.
Sijui sheria ya nchi inasemaje kuhusu ulanguzi, sijui, naziachia mamlaka, lakini kuna ulanguzi mkubwa umetengenezwa. Sasa sisi hatuwezi kufanya kazi ya kilanguzi. Yanga Afrika ni kubwa sana, tutajaza full house. Hamo na wenzio, mtusaidie, tusaidie ndugu zangu.
For sure, for sure. Ni wakati wa kununua tiketi sasa hivi 100%. Ndio tiketi. Mimi natamani tukiamka kesho asubuhi tusikie sold out ya ukweli kabisa.
Eh, ukweli sio ya kilanguzi.
Kwa hiyo wananchi wote nunua tiketi. Nunua tiketi kama alivyosema semaji la kimataifa hapa, semaji la timu kubwa kwamba we gonna have sold out, real sold out. Umeona bwana? Kwa hiyo nunua tiketi yako mapema, nunua tiketi mapema, nunua tiketi. Si hatudanganyi. Ikiwa sold out kesho asubuhi tutapost bwana sold out. Si ndio? Tununue tiketi jamani wananchi. Myself na timu nzima ninapotoka hapa sasa hivi rehearsal ni kubwa sana. So far mpaka sasa hivi mtu wangu wa choreographer ananiambia kutokana na stage itakavyokuwa itakuwa na more than 250 dancers. Ukiacha na team dancers na watu wengine 250 dancers.
Kwanza mmeelewa, atakuwa na wasanii 250 dancers, mwelewe 250, mnajua namba yake.
250 kwa sababu the stage is going to be amazing. Tutakuwa na stage tatu for the first time. Ndio maana nasema hii ni Yanga Day kubwa sana. Kwa hiyo hata hapa kitoka tu hapa, kinachofuata ni matizi kwenda kuhakikisha kwamba mnapata burudani, sio tu mpira na kuona wachezaji wenu mnaopenda, lakini pia burudani ya nguvu na sold out ya nguvu. Mimi niwashukuru sana. Semaje?
Eh bana, mimi nakuruhusu jamaa anakwenda kusign deal nyingine. Kwa hiyo aliniomba mapema aje mara moja akafanye kazi nyingine. Tunakutegemea wananchi. Ndugu yangu. Thanks a lot, Rajabu.
Yanga.
Eh, piga piga tena, piga tena. Ngoja ngoja, maliza kidogo. Piga kidogo.
Aucho huyo kaitupa kwa Pacome kaiomba tena.
Auchoyo. Auchoyo, auchoyo, kaitupa kwa Pacome kaiomba tena.
Jamani, Chama huyo, Chama huyo kaitupa kwa Nzengeli kaitaka tena.
We E, Chama huyo, Chama huyo, kaitupa kwa Nzengeli kaitaka tena.
Nauliza, Yanga hii unaifungaje? Ah ah,
Unaifungaje?
Yanga unaifungaje?
We, naifungaje?
Beba unyanyuki beba.
Tunaenda kuua hii tamasha haijawahi kutokea duniani. Nimemaliza. Hamna maswali au?
Kama kuna mtu ana maswali.